Migogoro ya ardhi inaleta kuuana, migogoro ya ardhi inaleta kujeruhiana, migogoro ya ardhi inasababisha kuharibiana mali. Sasa mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, katika kusikiliza masuala haya ya migogoro ya ardhi, nimegundua kitu ambacho wanakitumia mafisadi wa ardhi wanaodhulumu ardhi ya wengine na hasa wanyonge. Wamekuwa wakitumia nyaraka mbalimbali katika kushawishi wakati mwingine vyombo vinavyotoa haki kama mabaraza ya ardhi ama mahakama kwamba wanazo nyaraka, lakini kumbe nyaraka zilizo nyingi nimegundua ni nyaraka ambazo wanazifoji, wanazigushi kuonyesha kwamba ardhi ile mwingine alinunua, mwingine alipewa. Wanaweka mihuri ya uongo, saini za uongo kwa lengo la kudhulumu ardhi ya watu wanyonge. Nikiwa Ragata jana nimekumbana na jambo hili. Sasa mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na hili nalizungumzia nchi nzima, ili kuepusha migogoro inayoweza kupelekea kutoweka kwa amani, nimelielekeza jeshi la polisi kuhakikisha kwamba nyaraka mbalimbali ambazo
zinatiliwa mashaka
kwamba zinataka kutumika katika kudhulumu ardhi hasa ya wanyonge, jeshi la polisi lifungue majalada ya kuchunguza ukweli na uhalali wa nyaraka hizo ili kuwanusuru wanyonge ambao wanadhulumiwa ardhi, ili hali mafisadi wa ardhi wanatumia nyaraka za uongo, nyaraka za kitapeli, nyaraka za kugushi, ili tuweze kuwanusuru wananchi hasa wanyonge wanaodhulumiwa ardhi yao. Na ole wao wale ambao
kwa mtu mmoja mmoja
ama kwa kutumia mihuri ya serikali ama kwa kutumia vikao ambavyo vitazalisha nyaraka ambazo wanajua ni za uongo kwa lengo la mtu mmoja ambaye pengine ametumia rushwa kwa ajili ya kudhulumu ardhi. Sasa dawa
ambayo nilikuwa naichemsha
kwa muda mrefu, dawa hiyo kiasi cha kutosha, na sasa hawatasalimika.
imeshachemka
Wote ambao wanajihusisha hawatasalimika, kwa sababu jeshi la polisi litawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Nyamitwebili waye! Magufuli waye!